Karibu katika Ishi Kistaa na leo tupo kwa Dominiki Godfrey. Dominiki Godfrey ni wakili na vilevile ana talent zingine kama fashion designing, interior designing na ni painter pia. Tumjue Dominic zaidi with Lisa.
Karibu sana Dominic kwenye Ishi Kistaa, naitwa Lisa.
Asante sana.
Ningependa kujua ni mzaliwa wa wapi?
Kwanza umependeza.
Asante. Hata wewe pia umependeza.
Ah, shukran. Mi ni mzaliwa wa Arusha, lakini nina asili ya Kilimanjaro.
Yeah.
Baba ni Mpare, mama ni Mchaga. Kwa hiyo ni wanasema ni chotara.
Ni chotara.
Kabisa.
Chotara Tanzania. Wewe ni mwanasheria, wakili.
Kabisa, wakili. Yeah.
Safi. Ulisomea wapi?
Nimesoma Bachelor Tumaini, then nikaenda law school.
Kabisa mambo ya mahakamani huko fit kabisa.
Kabisa, wakili nguli.
Unafanya vitu vinne at the same time na uko vizuri. Nataka kujua una manage vipi?
Kuna vitu kama picha na sheria kama profession.
Yeah.
Umeona, nilikuwa nimeajiriwa kwa kipindi kama cha miezi 6.
Yeah.
Nikiwa full time ofisini, natoka saa 11, ile ni regular basis, nakuja ofisini na attend client, nachukua order, then kuna watu wanasimamia kazi. Umeona?
Yeah.
Lakini kufanya vitu vinne, kwa mfano kwa picha, picha nafanya kila baada ya mwaka.
Okay.
Yaani kama mwaka jana 2016 nilikuwa na exhibition, The Museum of Recycled Jeans. Nilifanya exhibition ya picha. Umeona, mwaka huu nimepumzika. Nafanya collection ya nguo. Kwa hiyo sisi ni tofauti na wenzetu. Unakuta kuna season tatu, kuna summer, spring na autumn. Ila sisi wa Tanzania obvious ni summer ya kila siku.
Ni sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, unakuwa unafanya collection, unakuwa unafanya collection kwa sababu ya kujitangaza.
Naona nguo nyingi ambazo unafanya ni old fashion. Why old fashion?
Fashion haijawahi kubadilika.
Ni
Yaani, I mean, fashion iko pale pale, trend ndo zinakuja na kwenda.
Zinakuja.
Kwa hiyo sasa hivi utakuta watu wanavaa slim fit, then baadaye watu wataanza kuvaa oversize.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kinacho dictate. Sasa hivi ni vintage, sasa hivi ni
Ofisi ya Godfrey imepambwa na mbao na magome ya miti, which is something ambacho mimi nimekipenda. Umejaribu kudesign tofauti na watu wengine. Nini siri ya hii ama ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua mbao na magome ya miti, si kitu kingine?
kwanza nataka kuwa unique.
Nice.
Cha kwanza.
Yeah, you are very unique.
Cha pili, nilikuwa nataka ku please nafsi yangu. Umeona? Kwa hiyo kila ninachoona nikiingia ofisini kwangu, yani nafsi yangu ina kwa sababu naingia sehemu ambayo I know napata amani kukaa, na pia ni kitu ambacho nime create from the scratch.
Yeah. Nafsi yako inaridhika. It's very nice. Okay.
Umeona? Kila kitu ni art. Kila nilichoweka ni mimi.
Yeah, nice.
Umeona?
As we see this picture ni picha ambayo ameitengeneza Godfrey na ameitengeneza kwa sijui nisemeje, yani nimeipenda hii picha. Kati ya picha ambazo amezichora ni picha ambayo nimeipenda. Hii ni maranda, right?
Yes.
Ni maranda na nyuma ameweka cover ya jeans. Wateja wako ni watu wa no range age gani?
Mi sijajiconfine kwenye aina gani ya wateja.
Yeah.
Umeona, mi mteja wangu ni mtu yote anayependa art. Ni mtu yote anayependa kitu kizuri.
Nice. Nice.
So awe mtoto, awe baba, awe mama, uwe ni wewe.
Yeah, maybe.
As long as unapenda art, wewe ni mteja wangu sahihi.
Yeah. Oh. Dominic, labda tuambie unapatikana wapi na kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani na watu wanaweza kukufollow kwa kutumia jina gani? Anaweza akaja.
Location ni Kijitonyama, Mpakani A, Dar es Salaam. Kwenye social medias, Facebook, Twitter, Instagram zote ni ya Dominiki Godfrey. Yeah.
Mkihitaji namba ya simu mtaikuta kwenye Instagram page yake, Facebook pia Twitter. Thanks so much, Dominic.
Asante sana.
Thanks so much.
Karibu sana.